Mungu wangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani, mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Bi Nahida. Nimeelekezwa anaishi maeneo haya. Sijui utakuwa unapajua na sijui utakuwa unamfahamu.
Hamna shida, naweza nikakupeleka. Haya, mgeni tunaye na tunatamba naye. Nimemkuta njiani anamuulizia Nahida, nikaona bora nimlete tu nyumbani.
Salamu alaikum Bileni.
Wa alaikum salam.
Haya dada, twende nikakuonyeshe chumba. Chumba chake ndo hiko. Nikatie basi karoti kidogo. Nikatie karoti kidogo. Haya bwana, lakini angekuwa mwanao kipenzi hapo, angekuomba hata nini ungempa. Basi tuachane na hayo mama. Yule ndugu yake Nahida yule. Jamani, yule dada ana marashi makali. Yaani ni ana marashi makali balaa. Kama mtu una kichwa chepesi. Ha? Nakwambia kama unapandisha. Yaani afu kama sio mtu wa kawaida. Yaani unavyomwangalia hivi, yaani kama sio mtu wa kawaida. Mauti neno. Kila siku hapa tunaongea, mnakaribisha watu msiowajua na wao wanawaleta watu wengine. Takuja kukaribisha vitu vya ovyo mundani jamani.
Hebu tuachane nayo. Hebu kakoleze jiko ndani. Tuje tubandike mboga.
Shaanza mimi.
Nenda kakoleze moto tupike. Unaenda uende.
Mimi lakini ndo nishasema mtakuja kukaribisha watu sio.
Mfukuto wa finyu la tatu.
Mfalme ameniagiza nikuulize unaendeleaje,
Mwambie baba mimi naendelea vizuri, asiwe na wasiwasi kabisa.
lakini unawezaje kuishi na wana wa Adamu?
Hawa binadamu niliokutana nao wana roho nzuri sana, mpaka natamani kuendelea kuishi katika ufalme wao,
Kumbuka sisi kule tunakutegemea, inabidi uje upambanie umalkia wako na urudi katika asili yako. Kule kuna vita kubwa sana, na wewe ndo tunakutegemea.
na hicho ndo kinachonifanya niendelee kutamani kuishi katika huu ufalme, na hasa huyu kijana ninaishi naye, najikuta navutiwa naye kabisa.
Binadamu na majini hatuingiliani kabisa, na unapoteza nguvu zako. Jua linaanza kuzama, na likizama nitapoteza nguvu za kurudi ujinini. Ngoja niende, tutaonana tena.
Habari yako?
Salama kaka.
Bwana, ndugu yangu naulizia mtaa wa Sunshine uko wapi?
Umeona hii barabara hii? Nyosha nayo moja kwa moja. Mbele utakutana na pacha, kunaenda kushoto, enda kulia. Hiyo ya kulia nyosha nayo, mbele utakuta kuna container fulani kubwa imeandikwa Shushani, ndo hapo hapo.
Ah, okay, sawa.
Haupotei kaka.
Hebu subiri kidogo.
Nini tena?
Utakunywa soda ndugu yangu?
Soda? Soda.
Shoga yangu Amaira, yaani huwezi amini, nimekutana na Feysal amenipita kama anijui hivi.
Wewe usiniambie.
Hata sielewi dawa zote zile nilizozifanya kazi bure. Iweje? Nikasema au labda huyu mganga ulionipeleka sio mkweli.
Ule mganga anafaa. Unavyoniona mimi hapa nalinga, natamba kwa ajili ya yule mganga. Labda mwenzangu kusema sharti.
Mimi nilitake langu nikose masharti. Nadhani unanijua eh?
Mwaju. Hivi mwana mume wangu nikipika tu mluzi tu huyu hapo kafika.
Tuko na mbwa.
Ala, sasa iweje wewe? Labda wewe umekosea masharti.
Kwenye kipengele hicho sio kweli. Dada, nilivyoelekezwa ndo mule mule nilivyopita. Huwezi amini, usiku usiku mtoto watu nahangaika kikili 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 mpaka kwa Feysal. Na nyata huku na huku, nachungulia nachungulia, hamna mtu, natia dawa pale kizingitini, na mganga aliniambia ukishaweka ile dawa Feysal atakuwa haoni mtu yoyote zaidi yako wewe. Lakini cha ajabu leo hii mimi hakuniona njiani, tumepishana kama vile kaona zimu, siko na kitu gani, siko na kivuli gani.
Mwajuma, Wakati tunafanya dawa, hamna mtu aliyekuona?
Hata mtu mmoja hajaniona. Unajua mimi navuta langu. Sasa najiuliza nifanye nini?
Basi siwe tabu. Tutarudi kwa mganga tena. Tukamwambie kinaga ubaga bwana, tumeanguka.
Mpaka kieleweke. Mpaka faini mmiliki.
Utamiliki. Mbona kazi ndogo sana. Unaonaje kwanza?